Kwa majina naitwa Faustina Samson, ni mjumbe wa serikali ya mtaa, mtaa wa Mlole. Siku ya jana asubuhi nilipigiwa simu na mwenyekiti wa mtaa, akaniambia eneo letu kuna shida. Kwa hiyo akawa amesema tujiandae tukutane kwenye hii nyumba. Kwa hiyo nilichokifanya nilikuja asubuhi nikamkuta mwenyekiti. Mwenyekiti akawa amemuita yule baba. Baba yule baba mfiwa.
Baba mwenye nyumba au mfiwa?
Tukamhoji imekuwaje? Akasema yeye alikuwa hayupo, alikuwa kazini, lakini kama jana yake usiku alikuwa amekuja. Alivyofika akakuta mama wa mtoto hayupo. Akamkuta mtoto. Alivyomkuta yule mtoto akamhoji, akamwambia mama amemwambia kwamba baba yako amenifukuza. Mtoto akasema baba, mama ameniambia umemfukuza. Sawa sawa, akasema lakini sio kweli kwa maelezo ya baba. Anasema nikamwambia mtoto sio kweli kwa sababu ni juzi tu nilileta matumizi. Ningekuwa kwamba mimi nina ugomvi na mama yenu nisingemwachia matumizi. Kwa hiyo mimi nilimwachia matumizi nikawa nimeenda. Na yeye kama aliona hali hii mlionayo wewe, kwa nini aliamua kuondoka?
Aliyesema baba amefukuza ni mtoto ambaye kabla hajafariki.
Baba sasa wa mtoto marehemu.
Okay.
Yaani usiku yule baba baada ya kuja akakuta mama hayupo, baba ilibidi ashindwe kurudi kazini, akalala.
Mm. Mm. Mm.
Alivyolala usiku mtoto akawa na kohoa. Asubuhi yake akaamua kumuita yule mtoto, toka huko chumbani uje. Yule mtoto akaja sebuleni. Alivyokuja sebuleni akamuona mtoto anapumua kwa shida.
Hapo ana umri gani mtoto?
Sijajua ila wanasema alikuwa anasoma form 3.
Okay. Mm.
Basi akamhoji, kwa nini una hali hii? Akasema najisikia vibaya. Mama yako aliondoka na kuacha hivi ulivyo? Akasema ndiyo, lakini alininunulia dawa akawa ameniachia zile dawa. Kwa hiyo baba akasema hata kama alikununulia dawa, kwa nini akuache hivi ulivyo? Sangekuchukua akakupeleka hospitali kupata huduma zaidi. Baba yake sasa anasema akawa anatuhadisia asubuhi. Basi yule mtoto baada ya hapo akamwambia, hiki alichokifanya mama yenu sio mama yako sio kizuri. Unaona? Akasema ni kweli baba, mama nimeona kama hakunipenda. Baada ya kutamka hayo, mtoto hali kabadilika, akawa amedondoka chini. Baba tukamuuliza kinachoendelea ni nini, akasema kinachoendelea baada ya kuwa amedondoka chini aliita majirani, baadaye wakawa wameamua kumpeleka mtoto hospitali. Baada ya kuwa wamefika hospitali, wametengeneza maandalizi, wakamweka mochwari, wakamwambia anunue vifaa. Baadaye alivyonunua vifaa akasema wameshamchoma sindano. Wamemuuliza ni muda gani atakuwa hapa, akasema nadhani itakuwa siku moja, kwa siku moja. Yeye baba akawa amesema nilitamani leo nimzike huyu mtoto azikwe kwa sababu uwezo wa kifedha mimi sina wa kuendesha huu msiba, kwa sababu nyumba yenyewe nilionayo unaona ni nyumba ya kupanga. Baadaye viongozi walikuwepo watu wa dini wakasema tulikuwa na neno la kuzungumza. Sisi tulikuwa tunamuomba huyu mtoto asizikwe haraka haraka kwa sababu ametumikia Mungu na kuna watoto wenzake ambao walisali nao na kanisa jumla na walezi wake. Sisi tunaomba huyu mtoto asizikwe leo ili azikwe kesho. Tutoe taarifa wachungaji na wengine waje watusaidie tumtengenezee ibada yake ya mwisho kwa sababu hii ni sherehe yake ya mwisho. Mwenyekiti wakawa wametuomba tumwambie. Tulivyomwambia akasema kwa sababu ili swala mmeliona nyewe uongozi wa mtaa, basi sawa. Akaridhia kwamba mazishi yawe leo. Kwa hiyo jana, baada ya jana sisi tukaondoka tunajua mazishi ni leo. Kanisa walisema sisi tunaomba msiba tuubebe mchana, tutalisha mchana na usiku. Tumejipanga kuja msibani hapa. Tulivyofika hapa msibani, taarifa tukasikia kwamba baba amezuia mwili wa mtoto usiagwe. Sasa nikajiuliza kwa nini usiagwe? Hapo ndio tulijiuliza. Tukasema either mtoto ameharibika, lakini hata kama ameharibika kuna taarifa waga zinatoka kwamba jamani, huyu mtu hatoagwa kwa sababu mwili wake umeharibika. Basi sisi tukawa tumekaa na wananchi, tumekaa, huduma zikaendelea, ibada ikaendelea. Muda wa kuagwa kweli mtoto hajaagwa. Mama akawa anadai amuage mtoto.
Baba akasema hataki mtoto aagwe. Hapo ndio ulitokea mgogoro kati ya mama na baba. Lakini kama mzazi mimi nikajiuliza, hivi ni kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha mama asiage mtoto wake kwa mara ya mwisho? Sasa mama yeye alichokuwa anang'ang'ania kwamba amuone mtoto wake jicho la mwisho, afunue amuone.
Hakutaka kuaga kwa picha.
Hakutaka kuaga kwa picha na familia ya mama sasa. Lakini mwili umetolewa nje pale, ibada imefanyika, wanafunzi waliaga kwa kutumia picha. Shida yake kubwa mama kwamba kwa nini asimfunue amuone mtoto wake jicho la mwisho.
Labda baba unaweza ukatusaidia kujibu hilo, kwa nini labda ulitaka waage kwa picha na sio kwa kumfunua kama kumuona sura na uso?
Yani unasikia mwandishi, yeye si kwamba hajamuona, hajamuaga.
Wanasema walitaka kumuona sura, sio kuaga kwa picha. Wanasema marehemu alifunikwa na kitambaa.
Sasa na ndio hivyo sasa, kumbe tayari sasa sisi yani kiujumla yani kwamba unajua sisi bado ni wadogo kwenye mambo ya misiba kama hayo, inaweza ikawa ilitokea kama unajua kwenye misiba, kwenye msiba unapotokea kila mtu anakuwa na mawazo yake, si unajua, kwa sababu tayari mimi binafsi, unanisikiliza, waliotangulia kufika kwenye msiba waliaga kwa kuona, ila wao waliochelewa kwa sababu yeye hakuwepo, unanisikiliza, mtoto amekufa hayupo, ina maana wale waliochelewa kufika kwenye tukio ndio hawakuaga kwa kuona, na ndio maana sisi tukaweka na picha pale ili watakaokuwa wameona kwa macho na wale ambao watakao hawajaona waone hata kwa picha.
Alichelewa kufika msibani.
Ndio maana yangu mimi kuliweka hilo.
Ulikuwepo mama kuanzia mwanzo wa msiba?
Nimefika taarifa kwanza inasemekana, mimi asubuhi wakati nimefika, taarifa ilivyosemekana kwamba mwili wa marehemu ulilala, haukulala hospitali.
Ulilala nyumbani?
Waliufata jana. Mimi wakati asubuhi tumekuja, tuko na mwenyekiti wa mtaa, tulimuomba huyu baba aruhusu, kwa sababu kanisa walisema watalisha chakula cha mchana na usiku. Wakawa wamesema ili huyu marehemu azikwe siku ya leo. Kwa hiyo mimi wakati naenda nikajua kwamba mwili wa marehemu utaletwa siku ya leo kwa ajili ya kuagwa na taratibu nyingine ili waende mazishini. Lakini kumbe mimi nilivyoondoka huku nyuma, familia sijui ilitokea nini, familia inaonekana kulikuwa na ugomvi. Wakaenda kuchukua ule mwili jana ile ile, wakaenda wakachukua ule mwili. Kwa hiyo ule mwili ulilala hapa. Sasa taarifa sasa, mimi nimewahoji wanafamilia, ndugu wa mwanamke, baada ya kuwa wameanzisha vurugu kali sana ndani. Nikawahoji shida ni nini, wanasema toka jana mwili ulivyokuja wa yule mtoto, huyu baba alikataa mama siende chumbani kuangalia mwili wa mwanae. Na hicho ndicho kilichofanyika. Kwa hiyo mama akalala sebuleni na ndugu zake asubuhi mpaka mchana anajiandaa, wakajua labda utafika muda watamruhusu mama aende kumwaga mwanae. Lakini baba wao wanasema kwamba baba alikataa. Nimeingia ndani nikawauliza, kwani nini huyu mama analia na nyie ndio sehemu ya familia yake mama, kwa nini msimtulize akatulia? Akasema sisi hatuwezi kukubali. Kwa nini mtoto asiagwe na mama yake? Afunuliwe mama yake amuone, amuage. Kwa sababu mimi nimeona kwa jicho mama ametoka anafuata gari aende mazishini. Ndugu wa mama, ndugu zake na mama wakaenda wakamvuta yule mama wakamrudisha ndani, yuko analia, anasema niacheni mimi niende nikamzike mwanangu. Wakasema huwezi kwenda kumzika wakati baba yake hataki uage mwili. Sasa hiyo ndio ilikuwa shida. Lakini kuaga mimi nimekuwepo, tumeaga kwa picha, mwili haukufunuliwa. Sasa haukufunuliwa, aidha kuna sababu za msingi kwamba mwili labda uliharibika, hakutaka baba watu wauone mwili. Kuna misiba mingine tunaaga kwa kutumia picha na sababu ikitolewa na wanafamilia wajiridhishe, mama jiridhishe kwamba mtoto kweli ameharibika.